La yanbaghi lilwaladi an yadfaa yada walidahu anhu idha darabahu, haifai kwa mtoto pindi anapoadhibiwa na mzazi wake kuenua mkono kuzuia fimbo ya mzazi wake au kofi la mzazi wake. Allahu akbar! Angalia watu wema, Sheikh Mujahidi anasema wakati yule baba au mama ameyaona makosa kwa wewe mtoto wake, akainua fimbo, akainua kofi, wakati anakuadhibu, hautakiwi kukinga, hautakiwi kudefend ama kublock ile ngumi au kofi au ile fimbo anayokuchapa. Muache mzazi wako akuchape, ni haki yake kukuadhibu. Qala, akasema vile vile, waman shadda an-nadhara ila walidayhi falam yabarrahuma, na yule ambaye atakazanisha macho akamuangalia kwa jeuri mzazi wake, akamuangalia kwa kibri mzazi wake, ajue hajawafanyia wema wazazi wake. Waman adkhala alayhima huzna, na yule ambaye ataingiza kwa wazazi wake wawili huzuni, fakad aqahuma, hakika amefanya makosa, hakika amegombana, hakika amezozana na wazazi wake wawili. Maneno haya nenda kwenye kitabu Albirru wasilatu libni aljauzi ukurasa 117 utayapata maneno haya. Wapenzi katika imani, hii ni haki nambari 4 ambayo ni kuwatumikia wazazi wako wawili, ni kujitoa muhanga, ikawa unawatumikia wale wazazi wako wawili. Unapolifanya jambo hili, wallahi wewe itakuwa pingamizi yako baina yako wewe na pepo ya Allah ni kwa sababu uko hai, haujakufa. Kwa hiyo wapenzi katika imani, tusije tukafikiria na kudhania ya kwamba eti hizi khamsu salawati unaposwali Allahu akbar basi ndio ibada ya kwanza utakwenda ulizwa kule, ya kwamba ikiwa imefaulu na wewe umefaulu, na ikiwa imefeli wewe umefeli, ukaona kwamba hii ndiyo ibada pekee ambayo itakwenda kukutetea. Kule unagombana na wazazi wako wawili, alafu huku wewe eti unamridhisha Allah kwa kuswali. Wallahi hauna swala. Kwa sababu gani? Kuna mambo ukilifanya moja ukaliacha moja halikubaliki, ni lazima uyafanye yote ndio yakubalike. Hayo mambo ni matatu, lakini mimi nitataja moja. Anishkur li wali walidaika, unishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Nini maana ya maneno haya? Yule ambaye atamshukuru Mwenyezi Mungu na asiwashukuru wazazi wake wawili, huyo bado hajamshukuru Allah. Ili shukurani yako ipatikane kwa Allah, lazima uwashukuru wazazi wako wawili. Hapo ndio Allah itakuwa umemshukuru. Lakini wewe wamshukuru Allah, wazazi wako wawili wanahangaika, wanateseka, wanapita vijumba, wanaombaomba, wanaomba chakula, michuzi, wakati wewe watembea na magari, unaishi kwenye sehemu nzuri. Wallahi wewe na moto ni umauti ukukute.